Sijui kama mumesikia hiyo story yenye imetendeka huko Salgaa. Imagine a couple, mmoja ako 90 years, huyo ni mzee, na mama ako 63 years. Kuna mtu mwenye alikuja kwa nyumba yao like akawamurder wote wawili and akawamurder in the most inhuman way. So the story goes like this. So kuna hii couple yenye inaishi pale Salgaa, mzee ni pastor na ako 90 years, then ako na bibi yake mwenye ako 63 years. Hawa ni couples wenye wanaishingi peke yao, like watoto walishakuwa wakubwa wakatoka wakaenda, so hawa couples wanaishingi wakiwa peke yao. So nimekwambia mzee ni pastor. So on this particular Sunday, ule mtu mwenye anakujanga kuwachukua kutoka kwa boma yao anawapeleka church, akakuja akapata mlango imefungwa na hawayuko, and it was customary yeye ndio wanga anakuja anawachukua anawapeleka church. So akaenda akaalert watu wa church akawaambia, kuna vile nimeenda pale hivyo kwa pastor, lakini hakuna mtu mwenye amerespond, so sijapata bibi yake na sijapata mtu yoyote.
Nikakuja hapa na tulipoingia kwenye nyumba tulipata ya kwamba mzee huyo Bwana Joseph Kihiti na mke wake wameuawa. Walikuwa na damu nyingi kwa mwili na kichwa kilikuwa kimebondwa na kifaa butu. Mama alikuwa amelazwa kwa kiti na mzee alikuwa amelazwa kwa kitanda chake. Ndiposa hapo hapo tukachukua nini ya kufahamisha polisi Salgaa, na wakakuja wakakuta wananchi wengi sana hapa, na wakachukua hiyo miili wakaipeleka mochari. Kiini cha jambo hili hakijaweza kujulikana kwa sababu tunangoja ripoti ya DCI wakuje wafanye forensic yao ndio tupate kujua ni nini ambacho kilichokuwa kikifanyika, ama tujue ni nani ambaye aliweza kufanya jambo hili. Tulikuta damu imetapakaa pale nje na ndani ya jikoni, yani hapo jikoni kulikuwa na damu nyingi. Hapo ndio damu ilikuwa imekuwa nyingi, lakini mahala ambapo alikuwa mama, hasa mahala ambapo alipokuwa amelazwa, hakukuonekana kana kwamba kulikuwa na struggle, ni kama aliwekwa. Na pia mzee mahala ambapo alikuwa amelazwa kwa kitanda chake, alikuwa tu amelazwa na damu imejaa mwili wote. Nafikiri wakati ambapo aliweza kulazwa, aidha akalala ama akalazwa kwenye hicho kitanda. Hakukuwa na vurugu, hakuna kitu ambacho kiliibiwa, hakukuwa na chochote ambacho kilichofanyika katika hiyo nyumba. Ni hayo tu mauaji.
Sijui kama mumesikia hiyo story yenye imetendeka huko Salgaa. Imagine a couple, mmoja ako 90 years, huyo ni mzee, na mama ako 63 years. Kuna mtu mwenye alikuja kwa nyumba yao like akawamurder wote wawili and akawamurder in the most inhuman way. So the story goes like this. So kuna hii couple yenye inaishi pale Salgaa, mzee ni pastor na ako 90 years, then ako na bibi yake mwenye ako 63 years. Hawa ni couples wenye wanaishingi peke yao, like watoto walishakuwa wakubwa wakatoka wakaenda, so hawa couples wanaishingi wakiwa peke yao. So nimekwambia mzee ni pastor. So on this particular Sunday, ule mtu mwenye anakujanga kuwachukua kutoka kwa boma yao anawapeleka church, akakuja akapata mlango imefungwa na hawayuko, and it was customary yeye ndio wanga anakuja anawachukua anawapeleka church. So akaenda akaalert watu wa church akawaambia, kuna vile nimeenda pale hivyo kwa pastor, lakini hakuna mtu mwenye amerespond, so sijapata bibi yake na sijapata mtu yoyote. And wale watu wa kanisa hiyo siku wakafanya service, but the pastor is not around, hapick simu, like haongei, hakuna communication. So hawa watu wa church wakasema hapana, maybe kuna kitu mbaya yenye inaweza kuwa imefanya nini, imetendeka. So wakatoka pale kwa kanisa wakakuja wakaingia kwa boma. Kufika kwa mlango wakapata hii mlango imelockiwa like na nje. So wakati yenye walifungua tu hivi ndani, that is where wanapatana na horror. The first thing yenye wanaona kwa nyumba ni a lot of blood, like damu iko everywhere. And then hapo hivyo tu sitting room kwa kiti kuna mama mwenye amelala na amemalizwa in the most brutal way. It looks like hao watu wenye walikuja kuwamaliza walikuwa wanawafanyia the worst things. Like amegongwa, ako na blunt, ametoka damu, ako na yani ni kama mwenye alipigwa vibaya sana. Oh, wakienda bedroom wanakuta mzee amelala tu pale hivyo kwa bed na ni kama aliuliwa na mambo yake ikaisha. So polisi wamefungua investigations na wakasema inaweza kuwa motive ya hii kitu sio kuiba, kwa sababu after kuchunguza nyumba yote mzima hakuna hata kitu yenye imeibiwa, meaning that kuna mtu mwenye alikuja kuwamaliza na hakukuwa na motive ya kuiba chochote. Another thing yenye ime stand out kwa this murder ni ati nani manze anaenda kuua mtu mwenye ako na miaka 90 na mtu wa miaka 63? Like motive yake ilikuwa ni nini? Of course kijana wa hii boma amekuja na akacondemn that action, akasema ni nani anaweza kuwa na motive ya kuua baba yake mwenye ako 90 years? Ukiangalia hata mtoto mwenyewe amezeeka, like si ati ni mtu ati mwenye ni myoung. So wazazi manze hawatakaa wakiwa safe manze. Na hii incident imekuja tu after another incident yenye ilitendeka tena huko Elburgon, yenye couples tena walikuja wakauliwa wenye wamezeeka na hakuna kitu yenye iliuliwa. So watu wana suspect maybe inaweza kuwa ni land feud ama something else. Na kitu kingine yenye ime stand out ni ati that particular day yenye huyo mtu alikuja kuangalia kama wako, investigators wamesema inaonekana hawa watu wakuuliwa hiyo siku, wanaweza kuwaliuliwa like some 2 days ago. So wanaweza kuwaliuliwa nyuma some 2 days ago, then wakakuja wakawekelewa pale, wakadampiwa pale hivyo, na hiyo story ikafanya nini, ikaisha. So the question is, ni kina nani hawa wenye wanaenda wakimaliza elderly couples? What a sad incident manze. Mbona umalize mtu mwenye amezeeka? For what reason anyway?